Yaani leo nataka kupiga ile kupiga yenyewe. Ile kupiga yenyewe. Tuongee ukweli. Tuambiane ukweli. Tuongee na tuambiane ukweli kabisa. Kazimo. Nimeona mkutano ya watu wengi, umati ya watu wengi Kisii. Hiyo ndio maneno ya democracy. Mkutano ndio. Mkutano ni kawaida. Mwenda zake Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda Bomet Green Stadium. Watu wanakuja wengi wakiwa na Isaac Ruto. Wakati wa kupiga kura akapata zero. Ninataka nijibu Gachagua leo. Nataka nijibu Gachagua ndio tuendelee. Rigathi ya Geoffrey Rigathi Gachagua. Bunge iliyopita ulikuwa bunge parliament mkiwa na Ezekiel Machogu. Mulikuwa parliament. First term member of parliament. Wewe Rigathi Gachagua na Ezekiel Machogu. Tuongee ukweli, Rigathi Gachagua. Ukabila ndio imejaa kwa akili yako. Wacha niongee ukweli kabisa. Geoffrey Rigathi Gachagua, ukabila ndio imejaza kwa akili yako. Gachagua, wakati umekuwa mbunge wa Mathira, sikuona hakuna barabara ulitengeneza. Saa hii ndio huyu Eric Wamumbi anatengenezea wewe barabara. Huyu Ezekiel Machogu unasema alipewa kazi na rais akafutwa kazi. Huyu Ezekiel alishindwa kazi. 5 years Ezekiel Machogu akiwa parliament. 5 good years. Hakuna barabara. Yaani watu wengine wamekufa huko Nyaribari Masaba bila kuona lami. Kutoka Keroka mpaka Kiamokama hakuna lami since independence. Na Machogu amekalia huko 5 years na amekuja akakuwa CS. Hata angeongea na Murkomen that time Murkomen akiwa CS for roads. 5 years barabara pahali hakuna lami Kisii mzima ni Nyaribari Masaba kwa Machogu. Kutoka Masimba uende mpaka Ramasha upitie hapo Motonyoni Liabuga hakuna lami since independence, hakuna lami momi. Na Machogu akaenda 5 years bila kufanya kazi. Kama ulishindwa kujenga barabara kwenu, hii ya gavana utaweza? Ulipewa kama CS for education ukashindwa. Mtu akija kukutetea akuje kutetea Machogu namna gani? Machogu hakuna lami sasa hii ndio Mandago ameomba rais lami kutoka, na nimeona tractor imeingia site kutoka Kiamokama mpaka Keroka hakuna lami since independence, na ile ya Masimba mpaka Ramasha hakuna lami na barabara mingi. Ninasema ukweli kabisa. Huyu Matiang'i wetu akiwa interior hakusaidia Mkisii ama apandishe mtukue na kama cha mingine kabila ingine inafanya, tukue na county commanders kwa polisi ama county commissioner ama regional, hakuna kitu. Ukiuliza Matiang'i wakati umekuwa CS for interior, atuletee watu 10 peke yake alipromote na alisaidia, hakuna. Ukiuliza huyu Matiang'i hata kujenga choo peke yake ama Nyamache huko ya watu kutumia choo, hakuna kitu Matiang'i alifanya. Hii ya president mimi si I'm not against, lakini hakuna kitu alifanya. Hiyo ni record. Ya pili, Rigathi Gachagua, wacha tuongee ukweli. Ukabila ni mbaya. Unasema kwani nyinyi watu wa Nyaribari Chache mulipeleka akili wapi? Mulipeleka akili wapi? Mnachagua muhindi. Muhindi sio binadamu. Rigathi Gachagua, nataka nikuulize, nataka nikupige kabisa na points. Kariuki Chotara alikuwa ni mzungu, alikuwa ni Mkikuyu. Kariuki Chotara alichaguliwa mara ngapi? Kariuki Chotara alikuwa ni kabila gani? Ni Mkikuyu, si ni mzungu? Is a mix. Peter Kenneth amekuwa mbunge wa Katanga. Huyu Peter Kenneth ni Mkikuyu, ni kabila gani? Ndio nauliza.
Misri yule alikuwa ametolewa huko Kansas ni kabila gani? Ni Muhindi. Amin Walsh Westlands alikuwa ni kabila gani? Ni Muhindi. Huko Meru ninaona Muhindi yako. Kisumu tumekuwa na Muhindi wakati mwingine. So wewe ukikuja kusema mliona wapi mna ati ukabila ina gani? Ati Muhindi hatoshi, hatufai kuchagua Muhindi, yeye sio Mkenya. Si analipa ushuru. Huyu ni Muhindi amezaliwa Kisii. Jesse Chanda huyu. Huyu ni Mkisii. Ati mulifikiria mulikosa watu kuja kuchagua Muhindi. Wewe ni kiongozi aina gani mtu anaongea matope aina hiyo? Akili ndogo. Gachagua ako na akili ya utoto. Amebrain watu wote hata kwetu Kisii siku hizi kila mtu hana kitu ya kusema, ni kusema tu harambee one time, wanafurahia. Harambee, hakuna kitu anaelezea. Gachagua aelezea ni fitina. Kuliko useme wakati nimekuwa deputy president 2 years, nilisukuma hii, nikasukuma hii, nikasukuma hii, barabara ingine tukajenga, hakuna kitu. Ilikuwa tu ni fitina 2 years for nothing, au kufanya kitu. Watu kwa opposition hawezi kuja hapa kwa sema okay, kama Ruto anaenda akue one term, sisi tutafanya nini? Ama sisi tulifanya nini wakati tukiwa mamlakani? Hakuna kitu mnaelezea, ni kusema mlikuja mkachagua Muhindi. Kwani mlikosa watu? Kwani Muhindi sio mtu? Si amechaguliwa na watu tena atapata second term? Hiyo ni fitina unapeleka. Unaleta fitina Kisii kusema siku hizi niliuliza Ruto, Ruto akasema ako Kisii kwako na kiongozi ambaye ni Osoro, na hakuna kitu Ruto alikwambia hivyo. Ni kufeki una fake sababu Osoro ni mtoto mdogo sasa hakuna kitu kingine, ni fitina. Hii yote mumepita, hakuna mtu amesimama akasema mimi nikiwa CS for Education nilifanya hivi, mimi nikiwa internal security Matiang'i nilifanya hivi, mimi nikiwa deputy president nilisaidia rais kusukuma hii kusukuma, saa hiyo vitu haiendi, saa hii hakuna development tangu nitoke. Alafu watu waelewe, wewe hakuna kitu unasema tukipata serikali tutafanya hivi, sababu wewe Gachagua hauna kazi, Matiang'i hana kazi, Machogu tulimfuta kazi, Mithika Linturi tulimfuta kazi, huyu Justin Muturi tulimfuta kazi sababu walishindwa kazi. Gachagua tumekufuta kazi, hauna kazi. Wewe ni kama wale wengine, wewe ni kama wale wengine, ni wabunge tu wawili mlikuwa huko kwa hiyo msafara. Hakuna kitu umeelezea watu. Okay, mimi Gachagua wakati nilikuwa deputy president nilifanya hivi tukiwa na rais, saa hiyo vitu imekwama sababu Gachagua hayuko. Hakuna kitu, ulikuwa tu ni fitina. Wametoka kwenu huko Mathira kuleta fitina Kisii kama mwanamke kuanganisha watu. Ati huyu ati ni watu mulikosa mukachagua Muhindi. Na kwenu mlikuwa mmechagua Chotara. Si mlikuwa mnachagua Chotara, Kariuki Chotara? Kwani alikuwa ni Mkikuyu? Peter Kenneth ni Mkikuyu? Eh? Watu wengi. So Muhindi yeye afai, yeye sio binadamu ya kuchaguliwa Kisii. Hiyo ndio fitina unapeleka. Badala ya kutuambia sisi watu wa muungano tuko na hii kwa mkono, muuse sera zenu, mseme mkitupea nafasi tutafanya hivi, sababu Ruto amefanya hivi, ameshindwa. Mkitupea nafasi tutafanya hivi. Hakuna kitu hata moja mmeongea. Kila mara ni kusema harambee one term, harambee one term. Hiyo tu, hiyo tu ndio wimbo. Hakuna kitu ingine. Kwa hii mikutano yote unaenda mnaweza sema sisi tulifanya hivi nikiwa mbunge nilikuwa nimefanya hivi, na sasa hii nimekuwa deputy president nimefanya hivi, Matiang'i alifanya hivi. Kama tulikuwa na Mubasi alikuja akakufa. Wakati wa hii hospitali upgrade ya hospitali level 5, Daktari Nyangito akiwa PS alituletea hii Kisii level 5 Kisii. Hiyo ndio maendeleo tunaweza sema. Onyonka, naamini Chris Obura alichanga mabarabara hata hiyo naona West Bomachoge South Mugirango, yeye ndiye aliwachorea hiyo. Bobasi kila pahali eneo. Huyu mzee Professor Ongeri alifanya kitu ya maana. Tunaweza sema alifanya hivi. Kwa Matiang'i nothing. Hata kusaidia mtu apande cheo kidogo hakuna. Matiang'i hakutaka mtu mwingine akue mkubwa kumuliko. Hiyo ni ukweli nasema. Ana record kusema yeye alisaidia Wakisii wakapanda ngazi, Akasaidia mtoto wa mwenyewe akampea akakuwa na cheo kubwa, hakuna nothing. Hapa tu ni kusema kila mtu siku hizi amechua kwa sababu Gachagua aliwafundisha ati kila mtu anasema harambee, watu kaseme one term. Hiyo tu. Harambee one term ndio watu wanakula. Maendeleo gani mumefanya? Ni kitu gani mumekalia serikali siku mingi? Nothing. Machogu ndio huyu, kwao hakuna lami na anasema ukweli. Nyaribari Masaba yeye amekuwa mbunge 5 years. Hakujenga hata barabara moja. Hata choo huyu Machogu hakuna. Barabara chafu. Barabara chafu Nyaribari Masaba. Hiyo ni ukweli. Sasa unataka kutafuta kiti ya ugavana. Hii ni kubwa kama ulishindwa. Tuongee ukweli. Ala. Yaani Gachagua of all the people leo ndio nimeona Gachagua ni mtu ya ukabila kweli. Ati kwani mlikosa mtu mkakuja kuchagua Muhindi? Muhindi. Muhindi, Muhindi sio binadamu. Na nyinyi ndio mmechagua, mko na machotara chotara chotara mix ya watu. Ala. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Wacha niseme hivi, bila kuogopa na bila kusema nini. Kutoa Ruto ni ngumu. Hii kama ndio hii, ati hii ndio leader sasa tunataka. Hakuna kitu hapa. Ati ni Gachagua ndio leader. Leader aina gani Gachagua? Hakuna kitu hapa. Ati Matiang'i. Hakuna leader. Hakuna leader, hatuna leader. Hakuna kiongozi hapa, nothing. Hakuna momi, hakuna kiongozi hapa. Ati sasa tulipraise Ruto, tukue na hii takataka. Hakuna kitu hapa. Badala muongee na wananchi, mumepewa ruhusa muwaelezee sisi tumefanya hivi, mipango yetu ni hivi, tutafanya hivi, tutafanya. Kila mara kila kamuntu kakisimama harambee one term. Ni kama one term ni chakula. Yaani mnafurahia watu wakisema one term. Hauna kitu ya kusema, unasema harambee one term. Unamaliza unapeana microphone kwa mwingine. Harambee one term. Tangu huyu Gachagua alete hiyo kitu ya one term ndio hiyo. Hakuna kitu ingine. Ruto is there to stay. I'm telling you. Hakuna serikali ingine. Na nilisema kama Kibaki aliiba kura 1.8 million votes akaibia, na huyu Martha Karua ndiye aliiba kura ya Raila 2013, 2012. Huyu Ruto ati 80,000 ndiye alishinda Raila. Hakuna kuiba. 2017 haikuhesabu. Mashini ilikuwa programmed hivi hivi ati Uhuru ametangulia mpaka tukimaliza uchaguzi inaendelea kwenda. It's not easy kutoa a sitting president in power. Ati umutoe haitafanyika East Africa na sio Kenya. Sisi ndio tutavunja record, haitawezekana. Kule itapigwa, tutachaguana huko. Ruto lazima atamaliza yake, na akimaliza Kindiki ndio atakuwa president. Na nimesema mara mingi, the sixth president atakuwa ni Kindiki. Tukimalizana Kindiki atakuwa na numbers yote, Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi, wa Kikuyu pamoja na Wakamba, sababu Kalonzo anaenda kupoteza. Arabu Kalenjin wanamuita Arabu Kindiki, na akichukua PS Omolo uchaguzi imeisha, Kindiki the 60. Kwa hii watu yote hapa hakuna leader, hakuna kiongozi. Kama mnategemea ati Matiang'i na Gachagua na Kalonzo ati sasa ndio waunde serikali, hakuna kitu, hakuna peta Ruto by 100 times. Ndio hiyo naweza sema. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi nimeinject kuinject. Kwa hivyo Gachagua nimekwambia mumekuwa na Chotara, sitaki kujirudia. Kariuki Chotara, Peter Kenneth, Amin Ward, yani watu wengi. So ukikuja kusema ati Muhindi unakuja unatoka kwenu huko unaleta fitina Nyaribari Chache, haiwezekani. Saa hii hata ndio huyu Muhindi unaita Jaziri sana atashinda kura mingi. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Aye kazi mo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani. Mpaka ime. Asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, asante sana. Share hii kitu ifikie kila mtu. Asante.